Naam, ni somo lingine na leo tusome namna gani tunaweza kudownload mafaili zaidi ya moja, multiple files, kwa kupitia CMD. Imetosha. Tutatumia msaada wa curl kama tulivyosema. Fungua folder ambalo nataka kuweka mafaili, nataka niweke humu kwa mfano. Njoo hapa andika CMD, hiyo program ipo kwenye CMD kama tulivyoandika, tutatumia CMD. Katika CMD andika curl. Tumesema hii program ya curl ipo kwenye Windows na tuliwahi kuishusha kwa sababu tunaitumia watu wa C kuconnect au kufanya mawasiliano na mitandao mbalimbali. Kujua kama unayo, andika mstari huo kisha weka V kubwa, bonyeza. Utaikuta iko. Madamu unatumia Windows 10 kwenda mbele, hii iko. Kama chini hapo itabidi ushushe, tazama somo la mwanzo au la awali ili hapo. Tazama namna gani tunaweza au tumeishusha curl na kuiseti ili na wewe uitumie katika mambo mbalimbali. Na hasa kama ni programa ni lazima ushushe hiyo ambayo sisi tumeelezea kwa sababu tuna masomo nayo. Okay, mimi ninayo. Sasa kama unayo hii, hongera kwako kwa sababu una uwezo wa kuitumia kudownload vitu mbalimbali kutoka kwenye internet. Kwa mfano, mimi sasa hivi nataka ni download hili faili la PDF, copy link yake PDF, njoo hapa andika curl. Tunatoa shortcut leo pia watu wa coding, hatuhitaji tena kuelezea extension ni nini wala jina. Curl yenyewe ina uwezo wa kupata jina kutoka kwenye link. Ili ufanye hivyo utaandika curl kisha andika O kubwa, paste link. Automatically curl ita download na kuandika jina automatically. Run. Utakuta kaleta faili hapa imeitwa PDF kwa maana kikaandika extension na jina kalipata wapi? Kalipata kwenye linki. Hii linki hapa imeanzia KN sijui nini, imeanzia N, anachukua kutokea hapa. Kwa faili nimemaliza. Nikilibonyeza mara mbili hili faili utakuta kafungua nini? Hii PDF. Okay, njoo tusome, twende upande wa pili nini? Tunataka tu download faili zaidi ya moja. Nataka ni download faili, nina mafaili zaidi ya moja, nataka ni download. Right click, chukua linki zake. Mimi nitachukua link hii, copy image link. Njoo hapa mwambie curl, weka output kwa idadi ya, weka O kwa idadi ya mafaili. Nataka mawili kwa mfano, nitaweka option O mbili. Kisha nitaweka link ya kwanza. Take care. Link inaishia kwenye extension, isiendelee mpaka sijui kikao gani kilichokuja hapo. Andika .jpg, piga space, andika link ya pili. Link ya pili tunataka hii, copy image link, njoo hapa paste. Sasa hivi ukimwambia run na ukibonyeza enter atakushushia mafaili mawili hapa. Run, faili la kwanza na la pili, utakuta kayashusha yote wapi? Eneo hili. Hatutaki somo liwe refu. Watu wa coding, wewe nadhani uko advanced zaidi, unajua namna gani unaweza kutengeneza loop, kutengeneza program yako i-download mafaili hata milioni. Tumewafundisha watu wa CMD, najua na wewe utakuwa umepata faida, na tukutane masomo yajayo. Hatutaki somo liwe refu kwa sababu watu wengi wakiona somo refu wanahisi kuwa ni gumu, kumbe ni somo jepesi. Tunataka hii elimu ifike kwa watu. Asanteni.